Mpenzi mtazamaji wa DJS Online TV kutoka Nungwi. E bwana, tuko maeneo ya Bashari hapa maeneo ya Mjikati, na leo wana sherehe zao, lakini tumekutana na mkurugenzi. E bwana, yeye ni mkuu wa timu Bashari ama Madrasati Al-Bashari. So atajitambulisha anaitwa nani na sherehe gani kwa siku ya leo wanazo hapa.
Kwanza la mwanzo ningependa kuwasalimia watazamaji na wasikilizaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina anaitwa Hamadi Musa Tano, maarufu ananiita Bega ama madufu.com.
Madufu.com, of course wewe ni mkurugenzi wa Al-Bashari. Mna kipi hapa katika maeneo haya? Naona leo shamra shamra toka jana mmepamba, mnapamba tu mnapamba, yani mwake mwao.
Yaani hapa tuna kuazimisha kama maulidi ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeanza jana kutoka saa 10, tumeanza na maulidi ya watu wake mpaka saa 2. Saa mnamo mapande ya saa 3 mpaka saa 4 tulianza na mambo ya zikiri zile, mambo ya kadiria na nini, na sasa hivi tunategemea baada ya muda si mrefu tutaanza na mambo ya haya ya mnanda. Baadaye tutakuwa tunaazimisha kwa mambo ya kwamba tunakwenda kwa mambo ya dufu kama chuo chetu kilivyoelezea Almadrasa Bashari, tunajihusisha na mambo ya dufu.
E bwana, mambo bulbul, mambo poa, mambo shkopa. E bwana, niko na mtaalamu hapa wanamuita begaras.com kutoka maeneo ya Al-Bashari. So unaweza kuambia wapenzi watazamaji kwa muda huu ambao wanatuochi DJ Sharifu Online TV, labda hii sherehe hii zumuni lake hasa ni kipi? Na inaonekana mmetumia harama nyingi sana, sa wengi wanataka kufahamu hilo.
Kwa kweli dhumuni letu ni kuadhimisha, ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyosema, harama ni kweli ni kubwa sana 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 sana, ambayo sitoweza sasa kuelezea, lakini tunamshukuru Mungu mambo yote yanaenda sawa. Tumepata wadhamini wametupiga tafu, sitoweza kuwataja wengi. Kwanza tunawapa shukrani zao za dhati, yani kwa kujua, kwa kuwafata na kujua kweli hawa ni wenzetu, wana jambo la msingi, wanapeta kupeleka Uislamu mbele. Kwa hiyo tuwasaidie. Kwa hiyo hilo tunawashukuru kwa.
Mashallah, mashallah. E bwana, unaweza ukaambia vipi jamii kuhusu suala hili, ama mtatoa education vipi kwa jamii? Kwa sababu hapa leo utakuwepo umati mwingi sana. E bwana, wewe utazungumziaje ama utatoa changamoto gani ama usia?
Mimi kwanza usia wangu wa mwanzo, Waislamu tunatakiwa tushikamane, tuwe na ndugu, ndo sana kitu kinakuja, kwa sababu kuna watu wengine wanatoka Dar, wengine wametoka mjini, sehemu tofauti, yani tumekuja kujenga undugu zaidi, na Uislamu ni undugu. Kwa hiyo kwanza hili swala hili najivunia sana, mimi najulikana mpaka yani ukienda Temeke wapi kwa ajili ya hili dufu. Kwa hiyo ni undugu, nashukuru kwa hilo, na hichi ndio ninachokisisitizia zaidi. Wanaokuja hapa tumekuja kuendeleza undugu wetu.
E bwana, huyu ni madufu.com kutoka Nungwi, Al-Bashari ndo mpango mzima, ndo habari ya mjini. So una chochote lakini kuna kitu. Kwa nini sasa hivi watu wameingia kunako mnanda, nyi bado mko low, mko nyuma, mko na yale yale madufu tu culture. Kwa nini nanyi hamuingii katika mnanda, ama kuna siri gani hapa katikati?
Unajua kwanza Bashari kama Bashari hataki kujihusisha na mnanda kwanza, kwa sababu lengo letu tuliangalia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokelewa kwa ya Nabii salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, dufu la kawaida,
E bwana, mambo matamu, mambo mukde.
wala hakuwekwa nini. Sasa na sisi ndo tunataka kwenda kama hivyo kwanza tu, kama litakuja wazo tutafikiria baadaye.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami, langu jina naitwa DJ Sharifu katika 1 na 2, lakini nilikuwa na mkurugenzi wa Team Bashari, namzungumzia Hamadi Madufu.com. Alright. E bwana, sina la zaidi, bye bye.